Tino na Maziwa. Tip off.
Game imekwisha anza. Huyu anaitwa Humphrey Mwakatundu, wanapenda kumwita Maziwa, anamwachia Baraka. Sasa game hii tunataka tuone zile flavor Caribbean flick. Unaweza kuona Baraka anaweka kikapu cha kwanza. Baraka anaweka kikapu cha kwanza kwa timu ya Mbeya. Game sasa ndio imeanza kwa changamka hivyo. Mpira wamepoteza. Anaitwa Jimmy Brown. Mpira unakwenda kuanza sasa. Mahafidh ameanzisha kwa Omari. Mahafidh Ali Nani anaachia nje, ana attempt 3 points, chukua rebound ile Mahafidh. Mahafidh analazimisha hapa lakini nakataa. Nimeona Mose alikuwa na attempt 3 point.
Yeah. Nafikiri coach pia ndo plan yake kwamba hata post players nao waende kuchukua hizo shot pia.
Ana attempt 3 point, anaweka hapa Omari Mohamed anaweka 3 point kwa upande wa Temeke. 3 point ya kwanza Humphrey Enrico. Timu ya Mbeya wameanzisha, anaanzisha mpira ule, unaona Enrico yuko pale. Humphrey ana fake. Humphrey kama ana shoot hivi. Chukua ile ball sasa, Alinani anamwachia Mahafidh. Alinani anazungusha ball. Mzee wa 3 points inakataa. Anachukua ile rebound Enrico. Baraka Sadiq peleka kwake Mwalimu, anaingia ndani, anachukua rebound ile, bado anaweka tu shot inakataa. Oho, mpira umtaki mtu.
Ali Nani. Ali Nani? No. Good rebound Moses. Omari. No. Good block Jimmy Brown.
Mwalimu Eri anaingia, anaweka kikapu. Anaitwa Mwalimu Heri.
Kijigo.
Ndio. Temeke sasa jaribu kuangalia wanafanya kitu gani. Eric Lugola 0 3 point anakataa, chukua rebound ile Agustino.
Enrico.
Oh, Mwalimu Heri anapoteza mpira ule.
Mwalimu Eric Kijogo amepokea mpira ule vibaya. Possession ya Temeke. The pass. Omari.
Eric Lugola sasa anampa Mahafidh na attempt 3 point
Downtown. No. Good rebound and a finish.
basket.
Moses Jackson with a finish. Oh, yeah.
Baraka Sadiki sasa ana penetrate, anaingia ndani, anaweka, anakosa, anachukua rebound ile Eric Lugola.
Oh. Good rebound, Eric.
Eric Lugola sasa
Mahfouz again. No.
3 point bado hazijakaa vizuri. Baraka Sadiki anamwacha Mwalimu Heri
Mwalimu with Omari. Good defense.
and basket.
Basket.
Anapata basket and foul. Hapana, hamna basket hapo.
And it's a basket from a count. Ni kwa sababu yule alikuwa wakati amerusha, wakati mpira uko juu, Jimmy Brown alisukuma.
Ame count basket.
Kwa it's a basket. Alinani? No.
Baraka Sadik, mchezaji hatari, mchezaji machachari, mchezaji mwenye ball control nzuri. Madhiwa anachukua rebound ile lakini unatoka. Bado ngoma ipo uwanjani.
Oh, good save Mahfuz.
Ali Nani anaingia.
Anani
Wow. Anapoteza mpira ule. Hapa kazi kazi tu. Enrico Mwalimu ana oh, foul.
offensive foul.
Offensive foul.
Enrico amemkuta Omari amekaa pale chini na akamgonga. Yeah. Omari alikuwa kashaka kwenye silinda yake na yeah.
Offensive foul.
Mahfuz akiwa anafurahia pale with a big smile. Eric Rugora. It's gonna be a dunk.
Wow, bang!
Good dunk, a good steal by Jimmy Brown. Come again, come again. Akinani? No. It's a foul.
Unaweza kumuona hapo Shabani anasema hiyo ni two shot.
Yeah, Jimmy Brown amesukuma pale.
Ametoka kupiga dunk alafu akaja kufanya defense, akaicause team kwenye foul.
Yeah. Yeah. Na amekwenda kwenye foul yake ya pili.
Anaitwa Jimmy Brown, man of block, man of dunk.
Man of rebounds. Anakosa ali nani?
Ali Nani anakwenda kwenye mitupo huru, amepata mmoja, amekosa mmoja, anakwenda kupata nyingine. Naona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa naye ameingia hapa, akiwa ametoka kufanya warm up nafikiri, akasema hebu ngoja niingie na mimi niangalie kikapu.
Yeah.
Naona amechemka akiwa katika mazoezi. Hii ni Baraka. Baraka anaweka kikapu. Anaweka kikapu kwa upande wa Temeke. Basketball imepata mwamko mpya, viongozi mbalimbali wamekuwa wakija
Oh, good rebound Baraka. Yeah.
walikuwa wakija hapa na kufuatilia na kuangalia kile kinachoendelea hapa. Wow!
Wey, Moses Jackson. Toa uchafu hapa maziwa. Don't come here again. Wow.
Ali Nani anafeka, anaingia ndani, anaachia Moses, anafeka, anatoa nje, 3 point, hamna kitu.
No.
Hafidh ali attempt 3 point lakini imeshindikana. Mwamuzi Enek anakwenda kwenye table official, anakwenda kuongea na table official kuangalia kupata uhakika na kile ambacho anakwenda kutoa maamuzi pale, lakini namuona mwamuzi mwingine wakati coach Mudi akijaribu kuzungumza na Baraka Sadiq. Naona meza kabisa hiyo, table officials wanaongea na Enoch, mawili matatu wanapeana hapo. Mchezo umekwisha anza. Baraka Sadiki anaokota sasa, second count. Baraka, Enrico anaingia. Hey, hii defense wanaocheza Temeke.
Oh, good steal. Adnan Andrew.
Ali nani anamwangusha mtu hapa.
Mgaragaro.
Enrico kwenda kufanya defense, lakini shughuli ipo. Anaitwa Enrico Agustino. Game imekwisha anza, ana attempt 3 point Ali nani anachukua ile rebound, wanaondoka sasa. Baraka, timu ya Mbeya hii, ana fake, anaachia mpira Maziwa. Oh yeah!
Point yake ya 7 ya mchezo.
Mwalimu Eri anaweka 3 point na kufikisha point 7.
Ehoi!
No. Edgar anataka kujibu pale, good rebound Omari. No, no. Kosa pale.
Moses anatoa mpira ule. Game inazidi kuwa tamu. Mbeya wana lead kwa point 13, Temeke point 10, point 6. Time out.
Time out.
Faraji pamoja na Shabani. Huyu anaitwa, alipigwa block hapa Humphrey na mchezaji anaitwa Moses
Jackson. Ukiangalia kwa haraka haraka mchezo bado uko na kasi, mchezo bado kila mtu anaonyesha bidii na kila mtu anataka kuonyesha mchezo safi kabisa. Na ukiona timu ya Mbeya bado inacheza vizuri, they share ball a lot na bado pia wanakwenda zaidi. What a 3 point by Mwalimu Heri. It was a good pass, assist from Alfred Mwakatundu. Game on.
Enrico. Mwachia mwalimu Eri sasa. Mwalimu ana fake. Anaangalia, anamwachia tena Enrico, anaingia kwenye baseline ile, anatoa nje. Humphrey Maziwa anampa Enrico tena, anachukua rebound Eric Lugola.
No. Sabu ya Moses Jackson ameingia Fazil.
Ana attempt 3 point. Oh yeah!
Yeah!
3 point kwa Temeke.
Ricky.
3 point kwa Temeke, ameingia mpira wake wa kwanza.
Oh, Deo, gracias. Oh, good steal tena again, Ricky.
Wana steal Eric Lugola.
Oh, no. Good pass.
Mr.
Whoa!
Man, 3 point nyingine. Oh, anafuata rebound.
Matador!
Too short. Yimo.
Pata tu shot yake pale. Deo.
Deogratus anawepata 5 point in a row.
Funga point 5 za haraka haraka pale. Yeah.
Enrico
Narudisha Temeke kwenye game.
kwenye mchezo. Mwalimu anatoa, anapiga jump shot.
No, Mwakalobo makosa ile. Naona Fadhili Chuma anawaambia wenzake if nikienda ku help pule na wewe baki hapa katika hii line.
Sadiq Fadhili Chuma ameingia sasa nafasi ya Moses Jackson.
Yeah.
Anakwenda kufanya mambo yake.
Na pia
Kiongozi kwenye timu, captain mwenyewe, na sauti yake ndani.
yes.
Sasa una viongozi wawili ndani, una Omari alafu una Fadhili.
Yeah.
Lazima mcheze humu ndani.
Yeah, na Mafuza amekwenda nje, ameingia Deogratias.
Omari sasa anarusha kwa Fadhili. Fadhili anaingia ndani, anachukua mwalimu Heri rebound ile. Enrico anajaribu kupusha na kwenda sasa, anaingia ndani Enrico anaachia chini, basket.
Musa Mwakalobo with the easy two.
15 point Mbeya, Temeke 11 point.
Game bado ina kasi sana hii captain.
Ya, hii kasi ni ya mwendo kasi. Ali nani ana penetrate, anaingia na
Omari walking. Amekutana watu wamenyoosha mikono juu. Inabidi wapite pale. Omari Mohamed, team captain wa Temeke, team captain wa timu ya taifa, team captain wa timu yake ya ABC. Alinani with the, oh no.
Baraka ameanzishwa mpira, anakwenda sasa. Baraka anakimbiza, anaachia kwa mwalimu, ana fake vizuri, foul.
Good pass kwa Mwalimu, good play.
Amefake vizuri, Ali nani akawa amekwenda juu, lakini akati anakwenda akamgusa mwalimu Heri akampotezea timing ile.
Yeah. Yes, alafu pia vile vile at least akijaribu kufukuja kwenye attempt, lakini pia ni
Unaweza kuona alipigwa double team na Deogratias pia naye aliingia pale.
yeah, inbound. Oh, good steal.
Teza mpira.
Omar Alinani. Yeah.
Deogratias sasa anamwachia Lugola. Fadhili. Fadhili anajaribu kutengeneza stance ile. Omari hamna kitu, anachukua rebound.
Omari, no. Good rebound, Alinani. Foul. Enrico Agustino. Alinani is everywhere.
Ali nani anakwenda kwenye mitupo huru miwili, anakwenda kurusha mtupo huru wa mwisho, anaweka ile. Temeke point 12, Unaweza kuona Baraka anajaribu kuambia sogea, zunguka, ondoka, toka huko. Anapitisha mpira ule ndani, ana fake. Enrico ana wapi? Nani huyu? Musa Mwakalobo.
Yeah. Na Musa Mwakalobo hiyo ndo style yake hiyo ya triple threat. Lazima afake kidogo ndo apate shoot. It was a good pass from Baraka.
Humphrey Mwakatundu anamwachia Musa, anampelekea Enrico, anaingia baseline, anakosa kitu.
Kosa mwenyewe pale Enrico.
Ali nani sasa? Ali nani na mwalimu anaingia, Ali nani anaweka kikapu, easy basket.
Basket.
Wamemwachia key ile, naye akaitumia vizuri kabisa. 14-15, 3 point inakataa.
No, good rebound Omari. Oh, in and out ile.
Eric Lugola 3 point. Oh yeah!
Ali Nani from downtown.
To town. Mwalimu Eri. Wow!
Anaweka mbili ile pale.
Where too short.
Back to back.
Hey, lipe nikupe. Game imetie. Game imetie. Temeke 17, Mbeya 17. Kota ya kwanza imemalizika. Game imetie.
Yeah.
Coach Kije, tathmini fupi ya dakika moja kwa kota ya kwanza.
Ndio. Game ni nzuri, game unaona kabisa kuna kila aina ya techniques zinazotumiwa hapa, kuna shooting.
Wakiwa ni miongoni mwa wafuatiliaji wazuri kabisa wa kutoka CRDB waandamizi. Huyu anaitwa Eric Lugola akijaribu kutoa assist kwake 3 point kama unaikumbuka. Oh, hii ni ile aliyokosa, akaingia akapiga jump shot akapata.
Yeah. Money.
Ni kota ya kwanza imemalizika.
Oh. Oh.
Tayari pale kumwanzishia Deogratias Alfred. Ali Nani anajaribu kutumia mkono wake wa kushoto, amehamisha upande wa kulia, anajaribu ku attempt 3 point. Oh, in and out.
Good rebound.
Fadhili. Ali Nani tena anakuja 3 point.
Money.
Oi!
Ali nane. Point ya 10 ile. Good defense Temeke. Ali Nani with Baraka.
Anachukua sasa, mpira umetoka. Humphrey Mwakatundu anamwanzia Musa, anaingia anapiga turnaround, anakosa.
Ali Nani.
Oh, oh.
Stop shot.
Oh, oh.
Yeah. No, alikuwa ni Amini Mkosa.
Amini Mkosa ameingia sasa.
Ameingia sasa.
Mkata umeme amekuja sasa kurekebisha mambo.
Ya, na anakata umeme kwa mwalimu pale. Baraka with try shot.
Mpira ulikuwa umeshatoka.
Mbeya ball. Baraka na ujanja wake haraka haraka akampigisha Ali Nani kwenye mguu.
Baraka Sadiki
Anaambia mtoka juu kule. Musa Mwakalobo. What a 3 point from Baraka.
huyo ni Baraka Sadiki anaweka vitu hapa.
Yeah, point yake ya 7.
Point ya 7 anarusha 3 point. Wanachukua rebound Mwalimu Eri anakimbiza sasa Baraka.
Baraka, wow, foul. Baraka Sadiki ametengeneza, anarusha 3 point, anaamka kwenye mchezo.
Yeah.
Alikuwa anatengeneza, anajaribu kupanga mipango, lakini unaweza kuona sasa anaamua kupenetrate. Lakini pamoja na kupenetrate amefanya attempt.
Yeah.
Naona Coach Mudi ameongezeka kwenye bench la Mbeya, anakosa yule Baraka Sadiki, anamtupa huru mwingine. Game ni tough kwa kweli, kota ni ya pili ya mchezo, anaweka hiyo. Eric Lugola, Deogratias anaambia zunguka zunguka, anamwingizia ndani Eric, ana 3 point, oh, anakosa, ameutoa ule mpira. Amini Mkosa anafunga kamba za viatu, anakwambia yuko tayari kwa mchezo. Baraka Sadiki sasa amemwachia Humphrey Mwakatundu. Sijaona zile mbwembwe za Humphrey Mwakatundu.
Watu wamekaba. Watu wamekaba vizuri zaidi pale. Oh, what a defense. Yeah. Piga technical mwalimu pale.
Technical foul. Shabani hataki mchezo.
Yeah, ni kitu kimoja katika hiyo situation ni kwamba unapo filimbi inapopigwa na referee, ukigeukia mashabiki na kuonyesha kwamba this is not a foul bana, refa amesumbua hapa. Ile ni straight technical foul. Na ndo kitu alichofanya.
Enrico aliingia,
Yeah.
mwalimu akaa kama ana complain hivi. Haya, anapata Deo point moja.
Deo
Boli inakuwa ni ya Temeke. Hakuna kupingana na maamuzi ya mwamuzi.
kabisa.
Filimbi kishapigwa, ikiwa unanyosha mkono juu unasema I accept.
Na wala ilikuwa sio foul, ilikuwa tu yeye ametipu mpira umeenda nje.
Ilikuwa ni mpira umetoka.
Yeah, kwa nini usiondoke ukakabe? Good pass!
Oh, Amini
A good finish! Oh, ni nani mnyama?
man of game amerudi. Temeke 25, Mbeya 21. Amini anakata umeme.
Ameamua kukaba mwalimu, angalia ile hate iliyokuwepo pale. Lakini mwalimu anakabika na Amini.
Enrico anapiga crossover.
Leo anachukua foul yake ya kwanza. Enrico ni mtu mmoja makini sana.
Enrico anachukua mpira yule. 3 point. Wow!
Mane Baraka
Baraka Sadiki anaweka 3 point ya pili.
point 11.
Anafikisha point 11. Amini too short. Anakataa, anachukua rebound ile Alnani.
Ali nani? Ali nani anafanya kazi yake vizuri sana.
Foul ile.
Ya mwalimu Heri.
Mwalimu Heri sasa naona foul zinamwandama.
Ya. Ametoka mchezoni. Unaona hata sura yake pia.
Sura yake inaonekana kabisa kwamba jamani vipi? Mbona kama nitamaliza kabla hapa.
Ya. Lakini foul ile amezuia pale, it's a blocking foul. Kosa ile shot pale. Out of bound Temeke.
Amini anaachia nje kwa Deogratias. Anakataa. Eric Lugola. Ali nani?
Oh no.
Oh, oh. Ali nani? Oh yeah.
No basket, referee.
No basket.
What a crossover by Amin Mkosa.
Pigo between the leg.
Yeah.
Alafu akapenya.
Ona hiyo. Oh no.
Between the leg.
Mwalimu alizani kwamba anakwenda kushoot.
1 2.
Amepigwa hesitation move.
Basket.
No. Basket imefutwa ile. Mwalimu ana foul tatu za haraka haraka pale. Ameingia Laban Lugina.
Ali Nani.
Oh, good shot kwa Amini. Amini point yake ya 6 hiyo.
Amini Mkosa amekuja kuongeza nguvu kubwa, na unaweza kuona Temeke wanachokifanya. Baraka anapigwa defense, Amini foul.
Amini ameenda kwenye foul. Ni kwamba amechelewa kwenda pale kwenye ile cylinder, lakini angekuwa amewahi mapema na akawa amesimama isingekuwa foul. Ame move. Ah, Baraka ni mtu mbaya sana huyu.
Mtumbadi
Ya point yake ya 12 ile anaweka pale.
anaweka ile. Naona Labani ameingia, ametoka Mwalimu Heri.
Point ya 13. Baraka Sadiki.
Temeke 27, Mbeya 26.
Oh, good speed. Oh no.
Oh, chukua rebound ile Laban. Baraka ana drive ndani sasa, anaambia mtu asogee hapa, weka piki hapa.
Anaomba pick pale.
Anatafuta 3 point, anaingia, anapiga jumper. Wow!
Basket.
Hey.
Baraka Sadiki.
Hatari namna hii. 28-27. Ali Nani. Defense, defense ndio inayoitwa huko. Wanachukua rebound Temeke.
Good rebound Fadhili Chuma. With a block.
Foul.
Amini Mkosa anachukua foul yake ya 3.
Na Amini
Let's go home. Let's go home, ladies and gentlemen.
Baraka akiattempt 3 point yake mbele ya Eric Lugola. Kama unakuona ana uhakika assist nzuri kutoka kwa Humphrey. Ana attempt 3 point ile inaitwa bang. Ali Nani, check assist ile kwa Amini, anaweka kikapu kile.
Oh, good pass. Rafiki zake Baraka Sadiki.
Baraka Sadiki anakwenda kwenye mitupo huru, anaweka mtupo huru ule, anapeleka Mbeya point 29, anaweka nyingine pointi 30. Dakika 5 tumeshacheza kota ya pili. Mbeya wanaimba defense defense. Baraka Mkosa anaweka kikapu. 29-30. Humphrey sasa anaribu 3 point.
No.
Humphrey we. Ali Nani, Humphrey anafanya foul. Humphrey kama ameshachoka hivi,
Ndo ametoka bench, amechoka vipi tena?
hajapumzika lakini
No, amepumzika, ametoka bench.
angalia amekwenda kulirusha lile mpira pale, alafu amekuja kufanya foul.
Yeah.
Ali Nani anakwenda kwenye mtupo huru, anakosa, anakwenda kurusha mtupo huru wa mwisho. Ali Nani Andrew anaweka, game ina tie 30 kwa 30 ama 30 kwa 30. Game hii ni funga ni kufunge. Kota ya kwanza ngoma ilienda imetai.
Ndio.
Kota ya pili itakwenda iko vipi?
Atakaonyesha bidii atakuwa mbele tu. Lakini game bado naona ngumu, game shoka.
Wanakwenda sasa, wanaingia. Oh, still Ali Nani anakwenda basket.
Oh, good steal.
Fanya vitu vya ajabu hapa Musa Mwakalobo.
Musa Mwakalobo amepotea pale.
Amerelax kama vile yuko peke yake uwanjani.
Ya, hakumuona Alinani, alikuwa yuko nyuma yake kidogo pale.
Baraka Sadik anajaribu kupanga timu sasa namna gani wafanye, anaingiza mpira ndani. Baraka
Oh.
still toa pasi sasa, Eric anaachia chini. Oh, wanapoteza mpira ule Temeke. Baraka anachukua mpira sasa, anajaribu kutengeneza timu, anatulia. Baraka anapenya pale pale, anaweka, anafuata rebound ile ya Fadhili Chuma kwa Eric Lugola, anapeleka mpira ule, anatafuta 3 point, inakataa, anachukua rebound.
Oh, good pass. No.
Sasa wanakwenda Mbeya.
Good pass.
Baraka ameachia kwa Enrico kule. Enrico anakwenda baseline, anakwenda Peter. Enrico inakataa. Pass. Baraka, Fadhili. Alinani. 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 Pasi inakuwa ndefu sana ile kwa Amini.
Uwezi ukatoa pass kama ile uko mbali, unataka kupita watu wawili watatu, ukaipa pale kati kuna mtu mmoja alikuwa karibu na wewe, upasi pale ili aweze kupeleka kule upande mwingine.
Naona leo benchi limekaliwa na coach Mudi. Anafanya maamuzi.
Kimsaidia coach Kisoki.
Sasa nafikiri wameliangalia. Mboka amesema hapana, coach Kisoki anahitaji kupewa msaada kuongeza benchi lile la ufundi. Angalia, anapiga jump shot, chukua rebound ile.
Oh, Baraka with a hesitation. No.
Deogratas,
Yeah, Musa Mwakalobo anakosa ile.
kazi iko still,
Good steal Baraka.
anaingia.
Wow! Go home! What a block! Not in my house. You steal my ball, I block you.
Hey, whoa!
Bah! It's a 3 point.
Bang by bang by bang.
Downtown Dale. I want to pay.
Ana fake.
No.
Enrico, 3 point.
No.
Oh no.
Musa Mwakalobo alikuwa anajaribu 3 point ile.
Oh, ajali ile. Haya, game inaendelea.
Watamu hapa Baraka Sadik with a good pass. No.
Baseline. Anatafuta, anageuka. And oh.
No. A good rebound.
Rebound.
Amini Mkosa, no. Good fight, Eric.
Eric anatulia sasa. Ambia tulieni. Game inazidi kuwa tamu. Temeke ana point 35. Mbeya point 30. Eric Lugola anapiga jump shot, anakosa, anachukua rebound ile. Enrico anaingia ndani. Oh, too short.
It's a block.
Foul ya Fadhili.
Fadhili Chuma anafanya kazi yake vizuri ile. Number 4, Shabani, international referee. Oh, what a penetration. Oh, tough penetration. Jimmy Brown anarudi mchezoni. Substitution, Musa Mwakalobo. Enrico,
Enrico anaangalia kama anafunga macho, lakini ndo anachungulia. Anaweka kile kikapu, point moja.
point yake ya tatu. Anaweka hiyo.
Anaweka point nyingine. 32 kwa 35. Alinani anadunda sasa, anatuliza game. Sekunde zimebaki 37. Tunacheza kwa sekunde. Wanachojaribu hapa ni ku maintain time. Anachukua ile rebound. Hii game inaweza ikaenda ikiwa imetie. Oh, still
Oh, good steal, Alinani. Oh,
3 point. Oh, yo.
no.
Sekunde 19.
Mpira.
Time out.
Imeitwa time out. Jimmy Brown wakijaribu kuangalia hizo ni point ambazo Amini Mkosa aliingia akafunga.
Na easy tu Musa Makalobo. Hii aliibiwa hapa. Akumwona Ali nani? Good steal and good finish. Humbleness.
Yo.
Ali nani with the beautiful.
Naweza kumwona waziri mkuu pamoja na katibu mkuu Wizara ya Habari, Sanaa na Michezo. Sekunde zimebaki, sekunde zimebaki hizo. Nafikiri anajaribu kuangalia kuona nini kinafanyika ili wamalize tu. Anajaribu kutumba shusho. Oi! Imekataa. Anakwenda basket. Oh. Time 32-35. Temeke anakwenda half time. Wakiwa mbele kwa point 35, Mbeya point 32. Coach Kije, nasemaje hapo?
Naam. Naona timu ya Temeke, mwenyekiti wa Dar es Salaam Basketball Okare Mesu akiwa anawapongeza pale. Naona Coach Mudi Yusuf akiwa anaongea na Enrico kwamba inabidi mcheze na Baraka, inabidi mcheze kwa nguvu, game bado ni ya kwetu, you guys your best. Baraka Sadiki akiwa na point 17, amebakiwa na point 10 tu aweze kuwa best scorer. Oh, what a block.
First five ya kila timu imeingia uwanjani. Tunaweza kuona mabadiliko ya first five kwa timu ya Temeke ni ile ambayo imemaliza. Tunamwona Fadhili ndani, lakini sasa hebu twende tukaanze kwa mchezo huo. Point ni 35 kwa Temeke, Mbeya 32, tofauti ya 3 point. Baraka Sadiki ana attempt 3 point. Oi! Anachukua rebound ile Amini Mkosa.
Amini Mkosa.
Temeke sasa, Amini toa nje kwa Deogratias, chukua
No, good rebound. Oh no.
fast break. Baraka basket and foul.
And foul. Ni unnecessary foul hiyo.
Anapata basket and foul Baraka Sadiki wa timu ya Mbeya. Deogratias ile alikuwa ameshachelewa, lakini ndio ile kwamba wacha tu nisiondoke nayo hizi foul. Anakosa. Tofauti ya half basket ama nusu kikapu. Deogratias toa back pass, inazungushwa ball. Alinani anaingia ndani, anatoa nje. Alinani, rebound ile inachukuliwa na Jimmy Brown, anachia mwalimu sasa, anakwenda Enrico, turn around and oh, mpira umetoka. Anaitwa Enrico, mpira ni wa Temeke sasa. Mwamuzi Shabani anasubiria table official waruhusu mchezo uendelee.
Jimmy Brown anakwenda kwenye bench, still akaingia kwa nguvu kwenda kufunga kikapu. Na mwana Baraka akipigwa tawi na Fadhili. Alafu Fadhili ni mtu mrefu. Kota ya tatu, dakika 8 zimebaki na sekunde 46. Kulikuwa kuna tatizo kidogo, scoreboard hiyo ilizima, ikabidi game isimame. Point ni 35 kwa 34 na mchezo umekwisha anza sasa. Kota ya tatu fainali ya CRDB Bank Taifa Cup 2020, mchezo kati ya Temeke na Mbeya, na sasa game imerudi kwenye nafasi yake. Amini anaweka kikapu kile kwa timu ya Temeke, 37-34. Baraka Sadiki, Enrico anafanyiwa foul.
Falo Maafuzi Simba.
Shabani anakwenda kwenye meza pale kusema ni nini. Okay, game imekwisha anza. Gombania rebound ile, chukua Enrico. Haya, basket! Anaitwa Jimmy Brown.
Jimmy Brown ameturn pale. Taka kumpiga Amini Mkosa dunk.
Point 4 Jimmy Brown anapoteza, anachukua, anaingia, anaweka. Oh,
Hey!
Eric Lugola weka point 2.
Deo.
Huyo ni Deogratias ana point 8 Deogratias. Sadiki Baraka ana attempt 3 point. Wow! Hey! What's your name? Anaitwa Baraka Sadiki. Coach Kije. Mambo anazidi kuwa mambo. Baraka anatafuta best squad. Oh!
Bake.
Imejibiwa. Mahfidh amejibu game.
Hatari hapa.
42-39.
Imepigwa pedo to pedo. Imepigwa pande wa Temeke ikaenda kupigwa. Oh!
Basket.
What a hook shot by Jimmy Brown. Hey. Game tamu hapa. Jimmy Brown na point zake 6.
Game imekuwa tamu, game imekuwa nzuri. Skills, techniques, tactics zote zinatumika hapa. Teamwork, 3 point inakataa. Mwalimu Eli anachukua rebound ile. Enrico ana penetrate chini. Basket. Enrico Agustino anailead Mbeya kwa half basket. Chukua rebound ile, mwalimu ana steal.
Oh.
Wow. Mwalimu sasa ana fake. Wow, basket. Mbeya wameamka. Mwalimu Heri, benchi limefurahi. Deogratias anaambia tulia, ingia ndani, zunguka. Ali nani? Mahfidh anaangalia, usho pembeni. Deogratias anarudisha kwa Mahfidh, ana penetrate, anatoa fake 3 point inakataa, anachukua rebound ile Baraka. Mahfidh anachukua mpira ule, ana fake, anaingia ndani, anatoa nje kwake Fadhil, anarusha 3 point.
Oh.
Yeah! Temeke wana tie game. Game imetie, kota ya tatu, 45-45. Mwalimu, basket imekataa. Coach Kije, kota ya tatu unaisemaje?
Yeah.
Kota tatu imeanza kwa nguvu, imeanza kwa watu wapiga 3 point back to back pande zote mbili. Naona bado kazi ni nzuri hapa. Naona kila timu inajitahidi kufanya maajabu ya kukaba vizuri, umakini kwenye kufunga, bidii kwenye defense. Naona substitution coach Siaka anataka kufanya pale.
Anaingia mtaalamu wa 3 point. Best 3 pointer kwenye Eric ana shida ya goti.
Yeah.
Inawezekana leo ameamka vibaya. Mwalimu anaweka two shot.
Point yake 13 Mwalimu Heri.
Mwalimu on fire.
Imeenda zone defense 1-2-2. Mbeya.
Amin anapewa tena. Amin, oh, inakataa. Toa mpira ule Mwalimu Eri. Anaona mlingoti ule.
Good defense by Mbeya. Good defense by Mbeya.
Yeah, defense, defense. Kila timu inafanya defense. Amini anaanzisha ball. Fadhili, Omari, Mahafidh, mpira umetoka.
Hapa.
Leo kazi ipo. Kota ya tatu, tumebakiza dakika 4 za kucheza.
No.
Anachukua rebound ile Amini. Amini Mkosa. Ali anamwachia Mahafidh. Anaambia zunguka. Anaambia hapana, huko kumeshaziba. Amini anampa Ali. Ali ana attempt 3 point. Fadhili anarudishia.
Good rebound Fadhili.
47-47. 5 point kwa Fadhili. Mwalimu Heri anapita, anarudisha mpira ule kwa Baraka. Baraka Sadiki ana penetrate, anafanyiwa foul. Ali anapata foul ya kwanza. Baraka anakwenda kwenye mitupo huru miwili.
Baraka kwenye line.
Hii fainali nafikiri itaamuliwa na dakika moja ya mwisho ama sekunde za mwisho. Anaweka point moja kwa timu ya Mbeya, anaweka nyingine point 24 kwa Baraka. Wamefanya steal Mbeya. Baraka sasa, Mwalimu Elri Enrico anampa Jimmy Brown. Oh, foul.
Foul ya Ali Muhammad. Temeke wamekosa umakini katika defense pale. Naona Mbeya wanapita tu kirahisi.
Enrico anaweka point moja, anakwenda kurusha mtupo huru wa mwisho, anakosa, anachukua rebound ile Jimmy. Wenyewe kwa wenyewe wanagombea mpira ule. Fadhili Chuma, Amini Mkosa pamoja na Omari Ahmed. Mbeya sasa. Mbeya, Baraka. Baraka anatema 3 point. Nakataa.
Ile force 3 point.
Dakika 2 sekunde 25 zimebaki. Oh. Coach Kije, tunaita nini hiyo?
Ile refa tu amechanganya kwa sababu amefake, alikuwa hajadunda akauachia mpira akataka kuendelea, lakini referee ameita walking. Oh. Bad boy. No.
Au tachukua rebound ile Amini Ali.
Good pass.
Oh, foul. Jimmy Brown ama nani? Foul ya Baraka.
Ah, no.
Foul ya Baraka Sadik.
Yeah, foul. Namba 8.
Anakwenda kurusha mitupo huru miwili. Fadhili Chuma.
Free throw ya mwisho. Fadhili Chuma amepata ile. Baraka.
Sadiki Baraka. Baraka anafeka, anataka kama anaingia. Anastua, anaingia free point. Wow.
No.
Inakataa.
Good rebound Fadhili. Eric with the ball. Oh, good pass.
Omari Ali
Alimo, no. Good rebound Jimmy Brown. Baraka with the ball.
Enrico. Enrico anaingia, anapena. Oh, basket and foul.
Enrico Agustino. Yeye ndo vitu vyake hivyo, ana nguvu sana na huwa anatumia hiyo nguvu yake kwa kuweza kucheza vizuri. Lakini vile vile unaona Fadhili alikuwa amesimama, lakini Enrico alipoanza kuja akageuka. That's why imeitwa foul. Na yeye mwenyewe Enrico amefanya continuation.
Enrico Agustino anaweka kikapu pointi 1, anakamilisha pointi 3. Baada ya kufunga pointi 2, ana pointi 8. Ali anarusha 3 point. Rebound kwa Enrico. Mwalimu. Wow, Baraka ana fake jumper. Oh, anachukua rebound ile Fadhili.
Game ina kasi sana hii, Captain Michael. Hatari.
Amini. Amini. Sekunde zimebaki chache. Chukua rebound.
Good rebound, good pass.
Haya. Fadhili, haya, Baraka. Oh. Tension, game inazidi kuwa na tension. Sekunde 21 zimebaki. Timu ya Mbeya, unaweza kuona Baraka anavyohangaika na ule mpira. Coach Kije.
Ya, ni mpira ambao pasi ilikuwa chini, kwa hiyo ukamgonga kwenye mguu, ukamgonga na tena kwenye mguu, it's a leg ball.
Mbeya wana pointi 53, Temeke pointi 48. Temeke ndio wana mpira kwa sasa. Fadhili ana attempt 3 point, anakosa, anachukua rebound, Ali anakosa, Amini ana fake too short, inakataa, chukua rebound ile Jimmy na anafanya foul.
No. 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 Court robo ya tatu imeisha mchezo. Temeke 48, Mbeya 53.
Time out. Kota ya tatu imemalizika.
Ndio.
Nini ambacho unakiangalia kwenye kota hii ya tatu, kwenye tactics, Technical strengths pamoja na weakness ya kila timu.
Na weakness ambayo imetokea katika timu ya Temeke, walianza walisahau kucheza defense, na pia timu ya Mbeya coach wao aligundua kwamba kuna watu wafupi sana pale kwenye defense ya Temeke, kwa akaweka mapost player wake wawili wa nguvu ambaye ni Mwalimu Heri na Jimmy Brown, na ukiona kabisa walianza kuwatumia wale, na Temeke walivyoanza kuconcentrate na watu wa chini, zikaanza kupigwa hizo 3 points na kupata hizo 2-2 za haraka haraka. Pia vile vile ukiangalia timu ya Temeke ya Mbeya ni kwamba wameadvance zaidi kwenye defense, wameamua kucheza bumper to bumper wakienda katika zone defense ya 1 to 2 ili kuweza kuwazuia Temeke wasiweze kufanya penetration, na hiyo zone ya 1 to 2 ni technically ni sehemu ya kuzuia nafasi za kufanya penetration.
Naona mashabiki pamoja na wachezaji wakiwa wamekaa kabisa kufuatilia game inavyoendelea kwa juu kabisa kule. Watu hawaogopi. Kote atakayoamua nani atakuwa bingwa wetu wa CRDB Taifa Cup 2020. Hii ndio kota ya maamuzi na mchezo umekwisha anza. Ali Mohamed yupo ndani. Naona sasa wanakuja kucheza game ya 3 point. Wamepoteza mpira Temeke.
Wamepoteza ile turnover.
Enrico anakosa ile two shot. Enrico nafikiri leo anaweza kawa ni man of the match. Kwa mtazamo wangu mimi ni jinsi ninavyoona anavyo drive timu, anavyolazimisha foul, anavyotengeneza, naweza kusema leo ni general of basketball.
Yeah. Eric, no. Mbeya wamepwaya kwenye defense.
Temeke bado hawajatulia. Endapo watatulia inaweza ikaleta mabadiliko kidogo. Wanahitaji utulivu ili kuona kama wanaweza wakafanya kitu. Amini Jimmy, mwalimu anachukua rebound ile. Baraka sasa anajaribu kuingia avuke ile nusu, anapanga timu yake. Naona Amini ameamua kula sahani moja na Baraka.
Enrico anachukua ndani pale, hey, good pass! No, no. Still again mwalimu ametoa.
Mpira ni wa Temeke.
Oh.
Amecheza vizuri pale chini, lakini Jimmy Brown naona alikuwa mbali sana.
Yeah. Ngeza kuwapiga dunk ile. Temeke with the ball.
Amini, Eric Lugora anarudisha kwa Amini.
Eric. Oh.
Eric, Jimmy anachukua rebound ile, anaachia vizuri kwa mwalimu Eri. Sasa Baraka,
Oh.
Baraka
Oh. Enrico.
endapo Mbeya atafanikiwa kutoa ubingwa, wana milioni 5 iko mezani kutoka kwa mbunge wa jimbo la Mbeya mjini na mbunge na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Tulia Ackson amesema timu ya Mbeya kama itafanikiwa kuwa bingwa wana milioni 5.
No. Ndio. Ndio.
Sasa hapa sijui itakuwaje,
No. Watu watakufa uwanjani hapa.
kuna milioni 7 ina maana.
Ndio.
Na bado za MVP na nini itakuwa shida hii.
Tuangalie bado dakika 7. Shughuli ni nzito. Amini anapigwa double defense, lakini anachomoka, anakwenda basket.
Ali nani?
Ali nani?
Walimweka mje muda mrefu sana. Sasa amekuja kukiwasha.
Mwalimu anaingia ndani, anatoa pass.
Oh, good pass.
Enrico 50-55. Mbeya bado ana lead kwa Amini. Amini Ali nani? Ali nani anajaribu kulazimisha. Eric anatafuta jump, anaweka. Woo! Game inazidi kuwa tamu. Huyu anaitwa Eric Ligola.
Time out.
Sasa tunataka tuone, unaweza kumwona Enrico alipokuwa akifanya vitu vyake kwenye kota ya tatu, akafanyiwa na foul, akapata na foul ile. Ona double team hiyo akipigwa Amini, lakini Ali nani akatumia vizuri kabisa pasi ya Amini, wakatengeneza play nzuri kabisa mwalimu pamoja na Enrico. Angalia pasi nzuri, Enrico naye akaweka point zile.
Jani. Game on.
Amfre Mwakatundu, Amfre anaingia, Amfre, oh, basket!
Basket.
Ali nani anaingia, oh, foul. Basket huku huku inafanyika foul, anakwenda kwenye mitupo miwili.
Number 6 anakwenda kwenye foul yake ya 4. Na wakipambana hapa Jimmy akatoka, itakuwa nyepesi sana pale chini, maana na clear zile kazi chafu zote pale. Ali nani?
Ali nani, oh, inakataa, inakataa. Mbeya na points 57. Watu wanaendelea kutufuatilia kwa ukaribu kabisa kutoka pande zote za nchi, kutaka kujua nani anaibuka bingwa wa mashindano haya. Amepata pointi moja. Kule Mbeya nako wanaendelea kutufuatilia vizuri kabisa, wakitaka kuiona timu yao ya Mbeya. Lakini Dar es Salaam pale, maeneo ya Temeke, uwanja wa Taifa kule Chang'ombe, kote kule mpaka Tandika Tandika, Mbagala Mbagala huko, watu wanataka kuiona timu yao ya Temeke ikiibuka kuwa bingwa.
Ndio.
Ilikuwa ni
It's a foul.
foul ile,
Foul number 10, Enrico.
mpira ni wa Temeke sasa. Pigwa defense moja pale Amini. Humo ndani kuna watu wa kazi. Omari anaingia, anachukua rebound, mwalimu anarusha, Baraka ana penetrate,
No. Oh, good steal.
amekutana na silinda ya Amini. Baraka anapigwa double team, anawachia
Good defense. Ali nani?
foul
No. Alfred Mwakatundu anakwenda kwenye foul. Anaanza kulalamika kule kwa watu kwamba hey, toa pasi mapema na vitu kama hivyo.
hatari sana, benchi limenyanyuka. Amfrey akaona isiwe tabu, akaona amsimamishe tu. Which is which?
Tight defense.
Tight defense, so strong defense.
Yes. No, tight defense. Mtu na mtu, man oh man.
Man to man, jicho kwa jicho.
Yeah. See man, see ball.
Yeah. Fadhili Chuma, Ali nani anaingia, anaachia basket.
Oh. Ali nani anafanya tuone basket ni kitu chepesi sana.
Point ya 18 Ali nane.
55-57. Game ni tension kubwa. Dakika 5 zimebaki za mchezo, kota ya mwisho. Baraka na Amini. Baraka na Amini. Chukua rebound ile Omari.
Good rebound Omari.
Humu ndani kuna watu wa kazi.
Oh, Ali nani? Oh.
Mpira ni wa Mbeya.
Say.
Coach Kije, ukiangalia first five ya timu ya Temeke, yuko Alinani, yuko Amini, yuko Omari, yuko Chuma, yuko na Eric Lugola.
Yes. Ndio. Ndio.
Unaona jinsi timu ilivyokuwa strong, lakini Baraka anatoa ule mpira.
Yeah.
Lakini ukiangalia first five ambayo yuko uwanjani ya timu ya Mbeya, kuna Jimmy Brown, kuna Baraka, kuna Mwalimu Eri, kuna Enrico, alafu kuna Maziwa.
Ndio. Yeah. 3 point.
Omari
No, man. Oh.
huyo bwana Maziwa assist Enrico anabia. Oh, charging, offensive foul.
Offensive foul. Good take, Amini Mkosa. Amini amekaa kwenye silinda yake, ametulia, amemsubiri aje na amempush kabisa with his shoulder. Anasema it's okay. Nipo mchezoni.
Huyo anaitwa Amini Mtambo, man of defense. Enrico amekutana na mtu anacheza defense, akutikisika kuama.
Yeah. Oh, good pass. It's a block.
Baraka. Oh, basket!
Basket.
Woo! Game inazidi kuwa tight. Game inazidi kuwa tamu. Game inaita. Anapoteza mpira, turnover kwa Temeke. Mbeya wamenyanyuka kwenye bench.
Bench hiyo.
Bado dakika ni nyingi sana kuamua matokeo.
Game tight.
55-59.
Yeah.
Amfre. Amfre. Assist
Oh, good pass.
anaitwa Jimmy Brown.
Jimmy Brown. What a dunk. Killer point. Good assist from Alfred Mwakatundu, aka Maziwa. Whoa.
Alinani anaitwa point.
Alinani with a 3 point. No.
Rebound.
Oh.
Oh.
Inbound. Timu ya Temeke.
61-55. 61-55.
6 points.
Woo! Enrico Maziwa. Maziwa. Oh! Anapoteza mpira ule.
Turnover.
Mpira sasa Alinani. Alinani anavusha mpira. Alinani ana penetrate, anachia nje. Lugola anapiga jump shot tu, wanachukua rebound. Ana attempt 3 point, ana fake. Anaingia ndani, anakwenda kutafuta two shot, anapata foul.
Ah. Hiyo ni foul. Kwa mwalimu Heri anachukua foul yake ya 4. Na ukiona hizo pasi zilivyotembea, Alinani with the move. Oh no. Tapata pale foul in basket pale. Naona rotation ya mpira ilikuwa nzuri sana huku akiwa anatafuta zile space za kuweza kupata easy basket. Naona coach Mudi akimwelekeza Humphrey nini cha kufanya.
Alinani anakwenda kwenye mtupo huru. Temeke kama una tension, lakini kama utapata iko kikapu
Oh.
inaweza karudisha kwenye mchezo.
Kabisa. Wanahitaji stop mbili tu ili kurudi kwenye mchezo, kwa sababu hapo Mbeya watakuja kwa kufanya rotation ya mpira, kwa sababu pia ile device ya 24 haipo pale. Kwa hiyo buy time. Amekosa ya pili.
Amekosa mtupo huru yote. Jimmy amechukua rebound ile.
Good defense.
Jump ball.
No, it's a foul. Omari Mohamed.
Game imekuwa ni tamu sana, bado dakika 2 na sekunde 55 mchezo umalizike. Game bado ni tamu, bado game ni mbichi kabisa. Hakuna unaweza kusema kwamba ameshinda ama atashinda.
Game bado ngumu.
Baraka, Baraka, Baraka naamini Baraka anafanya Baraka na ball handling nzuri.
Is buying time.
Baraka na anaingia, anamwachia mwalimu
Good pass. Unaona anapoteza time ile.
Enrico. Enrico wanachofanya sasa, kwa sababu hakuna 24 device, wanapoteza mpira kwa angalia Humphrey na vituko vyake. Ona sasa. Oh yeah. Chukua rebound ile Jimmy Brown. Humphrey. Humphrey foul.
Unsportsmanlike foul.
Unsportsman. Unsportsman foul.
Time kama zile inakuwa crucial sana. Fadhili amechukua foul yake. Unsportsmanlike foul. They are shooting to Mbeya na possession ni ya kwao.
Temeke wametoka mchezoni. Game imewachukua. Stress inaongezeka.
Yeah.
Wanachopaswa ni kutulia. Bado dakika 2 na sekunde 2.
It's a time out Temeke.
Time out kwa Temeke. Coach, unafikiri Temeke ni nini kina wacost?
Temeke ni kwamba kila mtu sasa hivi akipata mpira anataka kuwa hero kwa sababu mchezo umeshafika almost time.
Unaweza kuona hiyo timu Baraka alivyokuwa akijaribu kufanya ball handling, dribbling ya kufa mtu. Angalia defense anaofanya Amini, anajaribu kutafuta namna ya kuweza kusteal. Unaweza kuona yeah. Alafu angalia ile assist, huyo anaitwa Baraka Sadiq. Angalia strength ile alivyoiweka, ile strength unaona kabisa anaweka mtupo wa kwanza, pointi moja Humphrey.
Alfred.
Watu anaweka pointi ya pili. Watu wa maeneo ya Mwanjelwa kule wanaofuatilia nafikiri wanashangilia tu,
Sasa hivi ni shangwe kubwa sana pale kwenye jiji la Mbeya.
na mbunge wao amekaa anaangalia, anaona hii Humphrey, Humphrey, oh, backcourt,
Backcourt.
but yeah. Hii inaweza ikawa cost.
Yeah. Hapo wanachotakiwa kufanya timu ya Temeke ni lazima wapate basket. Ndio mchezo utaendelea kuwa mgumu zaidi.
Eric, anachukua rebound.
No.
Fadhili wanarusha 3 point.
No.
Oh. Oi, Baraka.
Good defense.
Baraka anajaribu kutafuta 3 point lakini imekataa. Temeke game wanaotaka kucheza sasa hivi inaonekana wanataka kutempt 3 point zaidi ili waweze kurudi mchezoni.
Yeah. Kabisa ndio kitu ambacho wanaweza kufanya sasa hivi.
Mwalimu. Alafu ukiangalia Mbeya wanachofanya ni kuzungusha ball.
Kabisa. Na wana buy time. Hapa ndio unaona umuhimu wa ile 24 device.
Device.
Ingekuwepo game ingekuwa bado zaidi, lakini naona Temeke wanazidi kupambana na wanajaribu kupambana mpaka filimbi ya mwisho kabisa. Substitution, Humphrey anaingia Eli Mbombo.
Enrico.
Oh.
Enrico. Enrico. Foul.
Fadhili Chuma anafanya foul.
Na ukiona Enrico ameenda kwenye contact kabisa, ameitafuta ile foul na ameipata. Fadhili Chuma foul ya 4.
Fainali ni fainali.
Yeah.
Kota ya mwisho inaamua. Sekunde zimebaki 57. Mbeya wako mbele kwa pointi 63. Anaweka kile pointi 64 kwa Mbeya. Temeke pointi 55. Mashabiki wamelipuka. Anaweka nyingine.
Anapata mtupo wa pili ule.
Benchi la Mbeya. 3 point. Oh, air ball.
Game down, man down. Bado Temeke wanaendelea kupambana.
Temeke wana frustration.
Ndio.
Temeke wana frustration.
Kubwa. It's a timeout.
Time out.
10 point game. Sekunde 48. 24 device ingekuwepo, game ingekuwa bado ngumu. Oh, Afre
Mwangalia Humphrey. Angalia Humphrey, angalia.
aleta masiara yake yale pale. Oh, good spin ile.
Ona turning ile. Humphrey Mwakatundu wanamwita Maziwa. Anafanya entertainment sasa. Game final lazima ina entertainment.
Yeah.
Ona game kama anaingia ame drive. Double team. Angalia Mboka. Coach Kisoki anaambia twendeni.
Coach Soki. Tunaenda kule kule. Si advance wala nini, nataka kupoteza muda.
Sasa
Baraka ameenda kuelekeza cha kufanya.
inapigwa hapa, ni wanapiga press sasa. Temeke wako frustration.
It's a foul.
Fadhili Chuma atakuwa hajamaliza kweli?
Bado. Substitution, Fadhili fouled out.
Fadhili amemaliza foul 5.
Yeah.
Anakwenda kwenye bench. Ubingwa unaonekana unakwenda Mbeya. Oh, mwalimu anamwaga.
Bado mimi mpaka dakika ya mwisho.
Ubingwa unaonekana unaondoka.
Dalili dalili hizo, lakini bado game.
48 seconds. 55, 56. Oh, 55, 65, 6.
Game bado. Game bado.
3 point.
Moses no.
Oh.
Rebound. Mchezo bado. Mchezo bado unaendelea.
Na unaweza kusimama. Jaribu kuangalia. Tano. Baraka. Baraka. Enrico. Foul. Foul.
Baraka anafanya nini hapa?
Omari. 19 seconds to go. 55-66. Temeke wako nyuma. Mbeya wana lead. Angalia bench la timu ya Mbeya. Angalia mashabiki pembeni ya uwanja. Enrico anakwenda kwenye free throw line. Ana mitupo miwili ya kurusha. Sekunde zimebaki chache.
Baraka anakwenda,
Anakwenda Baraka. Wow.
anahitaji point moja kuwa best scorer.
Baraka naye anagombania best scorer.
Wanamwita MVP. MVP, sijui kama ni kweli analeta mambwembwe, anaweka ya pili.
Yeah.
Baraka Sadiki, coach Kija anasemaje?
Best scorer.
Best scorer,
Yeah. Na nakwenda pale atakuwa the most. Wote hatujui nini kwaje.
9 seconds, game is over.
Yeah.
Yeah. Amini amekuwa fair play, anakuwa sportsman, hakuna kitu cha kufanya zaidi ya kusubiri second na filimbi ipigwe. And mabingwa wapya 2020 Taifa Cup CRDB ni Mbeya.
Game done, man down. Wamecheza vizuri, wameweza kucheza kwa bidii na wameweza kuwatoa kabisa mchezoni Temeke na kuweza kuwafunga. What a game, what a final. It's a game down. Mbeya bingwa CRDB Taifa Cup 2020. Yeah, amebeba Baraka Sadiki pale. Captain Omari yuko down. Wow. Baraka is crying pale. Ameona ile love kutoka Mbeya. Watu wote wanamshabikia yeye, wanampa kila kitu. He played very well. Amefunga basketi 28. Best scorer wa Taifa Cup, CRDB Taifa Cup, best scorer Baraka Sadiki. Yeah. Ameweza kucheza vizuri, anaomona game zake zote tatu, amefunga point zote 30 za mchezo. Quarter finals yote ameweza kucheza vizuri. Yeah, unaona vile vile, unaona kila mtu anataka kupiga picha na Baraka Sadiki, na ameweza kuibeba timu yake vizuri sana.
On this street, don't you see blacks on my feet? Yeah. On this street, don't you see blacks on my look?
Yo, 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 kitu kidogo tu, kitu kidogo tu. Kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, mzaifu. Kwanza maumbifu kififu kikamilifu. Kwa kumfu mchamfu maarufu, utaja kumnini mtu makini. Ukodo jeshi kamili ajali kazini. Mizungu sinzinguo kwa sababisha ni kumue. Ili kinao ujue, skonzi mkonzi ni kwangwali. Umeme unaotumia kibatari. Ni sana sasa ulevu wa msasa kachaso pingu za mapapai. Yabidi utaiti kamba uwanjani. Jambo la leo zito watu mateja na maskani. Uwanja wenye vitunguu ukifa sikukuu. Manyasini mabatini wauza mitumba watashiriki. Mwamuzi kibaka anachezesha kwa mashaka magutu kupondaponda na mawe kesasawea kama mgutu mnyaburutu kurutu mahaba ya mafuriko yamemzunguka mwili mzima ana ngoma ana ngoma.
Yeah. Yeah. Wa MC watakuja na wataenda, balozi nipo pale pale na chati ni ile ile ya juu zaidi na engeza chacha juu na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kanibariki na vitu vyote navyofanya Afrika Mashariki, naongeza mashabiki wanga wote na watwanga na wapepeta kwenye stage na meremeta, nafanya mambo makubwa mapana manene na wacha gumzo kila sehemu ili watu wote wafahamu mimi ni nani na nani na nani yuko nami, na wapo wote mitihani kwenye hii fani, siogopi wapinzani wote na waweka mizani, napima uwezo wao wawezi kufikia wangu mi, hata kwangu mi balozi niko kwenye anga nyingine, nafikiria vitu zaidi unavyofikiri kufikiria. Hii dunia naenda kwa kasi kiasi kwamba na kuwacha nyuma.
Turudie tena, MVP wa kiume, MVP wa kiume, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni Baraka Sadiki, na yeye anapata 300,000.
Na sasa ndio tumefanikiwa kumaliza mashindano kwa maana ya kwamba mabingwa wa michezo hii ya Taifa Cup 2020 wamekabidhiwa zawadi zao. Tumeweza kuangalia wachezaji bora, lakini pia tumeweza kuangalia mshindi wa pili na mshindi wa kwanza kwa upande wa timu wanawake na kwa upande wa timu wanaume, lakini pia tumeweza kushuhudia CRDB wametoa scholarship kwa watoto 24 na tumeweza kuona wawakilishi wao wakiwa wamefika hapa.